Habari, bila shaka uko mzima wa afya. Kwanza kabisa ni mshukuru Mwenyezi Mungu, ni kushukuru wewe ambaye umekuwa nami katika sala zako na wale wote ambao wamekuwa wakinitakia heri ya safari njema. Nimefika salama na mpaka sasa niko salama. Nilitoka Dar es Salaam saa 12, niliwasili Addis Ababa saa 3, nilitoka tena pale saa 7 na kufika Beijing saa 11. Nilitoka tena Beijing kuelekea huku ambako nipo hivi sasa, pia nilitumia masaa 2. Kwa hiyo safari ya zaidi ya masaa 24, lakini namshukuru Mungu niko salama. Asubuhi ya kesho tutaanza na mashindano, tutaanza na fainali kwa wale washindi wanatakiwa kesho kuanza competition. Kwa hiyo nikualike kuwa nami kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kuhusiana na matukio yote ambayo yanaendelea hapa. Na leo watu wamekuwa wakifanya mazoezi, wakifanya warm up, wakikumbuka kumbuka vitu vyao. Kwa hiyo ili mradi kila mtu alikuwa anajiweka sawa kwa ajili ya kesho panapo uhai. Kwa hiyo tuendelee kuwa pamoja, na sehemu ambazo unaweza ukapata taarifa hizi ni katika Instagram, utatucheki kwa master_Mfaume, hakikisha unatufollow, lakini pia kwenye YouTube utatucheki kama Master Mfaume na usisahau kusubscribe. Alafu pia unaweza kwenda TikTok Shaolin Temple TZ na Facebook Master Mfaume, basi ili mradi kote uweze kuwa na uhakika wa kupata taarifa. Na nichukue tena fursa hii kuwashukuru wale ambao waliweza kunichangia chochote kwa hali na mali hadi kufikia mimi kuwezesha safari yangu ya kuwa hapa. Shukrani za kipekee ziende kwa serikali yangu ya Tanzania kwa kunipa baraka nikiwa Mtanzania pekee. Basi ndugu yangu, nikuombe tena katika sala zako uendelee kunikumbuka. Pia shukrani za dhati zimfikie Rais Mitete pamoja na chama cha Wushu kwa ujumla na wanachama wote, wachezaji wote wa Wushu na wapenzi wa Wushu. Tuko pamoja leo na kesho. Asanteni sana.